Basi twende kwenye neno la Bwana. Tutasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Nyakati ya Kwanza 12 mstari wa 32. Basi kama tumefika tutasoma neno la Mungu linasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Tarudia. Na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru mchana wa leo. Tunaomba utubariki kwa neno lako, utufungulie mlango na fahamu zetu kupokea mausia yako kutoka mbinguni ambayo umeyaficha katika neno lako mchana wa leo. Hebu Bwana ukayafunue wazi kabisa, nasi tukaelewana nayo na kuyafanyia kazi kwa maisha yetu. Tubariki sote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nimeupa ujumbe wa siku ya leo, tambua nyakati. Tambua nyakati na ujue la kufanya. Ukitambua nyakati ujue la kufanya. Katika mahali fulani anasema, katika Mhubiri anasema kuna wakati na majira kwa kila jambo. Kwa hiyo kama ni wakati wa mvua za kupanda, unapanda. Kama ni wakati wa mavuno yameiva, unafanya nini? Unavuna. Yaani jua nyakati na ujue cha kufanya. Tambua nyakati na jua cha kufanya. Tambua nyakati. Sasa kifungu tulichosoma katika Mambo ya Nyakati sura 12 mstari wa 32 ni habari ya wana wa Isakari, ambapo Isakari ni kati ya wale makabila 12 ya Israeli. Isakari ni kati ya wale makabila 12 ya Israeli. Kipindi hiki sasa ni kipindi ambapo kama nilivyohubiri Jumapili, Daudi alikuwa sasa anainuliwa na Mungu ashike nafasi badala ya nane? Ya Sauli kama mfalme wa Israeli. Sasa kipindi hicho hakikuwa cha siku moja, kilikuwa ni mchakato wa miaka kadhaa. Wakati huo kama tulivyosoma, Sauli alikuwa anajitahidi kumuua Daudi, lakini Daudi alikuwa amewekwa na Mungu. Mungu amesema mimi namtaka mtu mwingine afanye kazi ya mfalme na sio wewe Sauli. Sauli umeharibu, nataka mtu mwingine. Kwa hiyo Mungu akawa amemchagua Daudi, ingawa alikuwa kijana, lakini sasa anamuendeleza, anamwandaa ili achukue. Lakini Sauli hakuwa tayari kuachilia. Sauli akawa katika hali ya kumkimbiza huku na huku na huko, na ndio tulipata ile somo la Jumapili kwamba wakiwa kwenye pango, Sauli naye akaja pale, lakini Mungu akamlinda. Tukajifunza somo la kwamba unalindwa na nguvu za Mungu. Lakini mchana wa leo katika kipindi hicho tunataka kujifunza kutambua nyakati. Wakati Sauli anamkimbiza Daudi kumtafuta muue, Daudi akawa amejiimarisha, anapata wafuasi wachache wachache ambao wamejiunga naye na wametengeneza kikundi cha jeshi ambao walikuwa wanakimbia naye mapolini. Wao sio kumuua Sauli, lakini wanakimbia polini wakijilinda na kujihami. Baadhi ya watu wakawa wanajiunga sasa na Daudi, wanaenda wanasema, lakini Daudi inaonekana Mungu yuko naye, wanajiunga naye. Ndipo tunasoma habari za wana wa Isakari. Ukisoma pale juu yake utaona makabila kadha wa kadha wanajeshi wanaenda kujiunga na Daudi. Wameshajua Sauli anavyoenda kweli ameshaachwa na Mungu huyu. Lakini Daudi anaonekana ndiye Mungu anamuinua. Sasa wana wa Isakari, sikiliza taarifa zao. Isakari, kabila la Isakari ilikuwa na watu wenye akili za kujua nyakati. Walikuwa na akili za kujua nyakati.
Hawakuwa wamebweteka bweteka tu kuona mambo yanaenda kama yalivyo tu. Walikuwa na akili za kujua na nyakati. People with understanding of the knowledge of times. Walijua nyakati, wakazisoma nyakati, wakayajua ya wapasayo Israeli wayatende. Unaona, hawakujua tu nyakati, lakini pia wakajua nini kinawapasa Israeli watende sasa hivi. Je, ni wakati wa kumfukuza Daudi, nchi nzima kukimbizana na Daudi kumuua, au ni wakati wa kuangalia Mungu anafanya nini? Anamuinua Daudi, anamuinua Daudi. Sio kwamba tung'ang'ane na huyu Sauli aishakataliwa na Mungu. Kwa hiyo sasa ni kipindi, kuna mambo ya kufanya yanayotupasa sisi kama Israeli kufanya. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Wale machifu wa kabila hili walikuwa 200. Ukisoma tafsiri zingine za Kiingereza, hawa 200 vichwa wanaitwa vichwa au wakuu au machifu walikuwa 200, na walikuwa ndio viongozi wa kabila zima. Hawa wote sasa wakaenda kujiunga na Daudi, na Daudi akaendesha kazi. Mahubiri yangu sio kuhusiana na kilichoendelea pale. Mahubiri yangu ni juu ya kujua nyakati na kutambua yatupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na akili ya kujua nyakati, walitafuta tafuta, walifuatilia kwa karibu. Hawakuwa tu wamekaa na kusema tunasubiri ambalo Mungu anafanya tutaona. Kwa sababu wao ni watu wa Mungu, wanatakiwa wajue Mungu anafanya nini ili washiriki katika kile Mungu anafanya. Watu wa Mungu siku za leo tunapaswa kujua kwamba tunaishi katika nyakati gani. Tunapaswa kufahamu. Agano Jipya linatufundisha kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Tunaishi nyakati za mwisho. Wenzetu walipojua nyakati zile, lakini walijua pia cha kufanya. Na sisi tunaishi nyakati za mwisho. Je, tunajua yatupasayo kufanya? Ndiyo somo langu ambalo napenda tujifunze mchana wa leo. Tunaishi katika siku za mwisho. Jua nyakati na ujue yakupasayo kufanya. Ndio jambo kuu ambalo ninataka kuwasilisha mchana wa leo. Agano Jipya linatuambia tunaishi nyakati za mwisho. Na katika Agano Jipya hili pia linatuambia tufanye nini katika nyakati hizi za mwisho. Mchana wa leo nitaongelea mambo makubwa matatu kuhusu nyakati za mwisho. Jambo la kwanza kuhusu mambo ya mwisho au nyakati za mwisho ni kwamba siku za mwisho Roho wa Mungu atamwagwa juu ya watu wote. Katika siku za mwisho zinazoitwa nyakati za mwisho, kuna habari njema, kuna jambo jema ambalo watu wa Mungu wanapaswa kulijua. Na mimi mchana wa leo nasimama tena kulieleza wazi, watu wa Mungu wajue siku za mwisho sio tu siku za kufa kufa, ni siku ambazo Mungu anamwaga Roho wake Mtakatifu juu ya watu wote. Tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 hadi 21. Matendo ya Mitume 2 17 hadi 21, alafu tutaangalia 38 na 39. Neno la Mungu linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Umesikia hapa? Watu wote roho yangu. Na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, Nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. 38 na 39. Petro akawaambia wale mkutano waliokuwa wanamsikiliza, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamwijie. Ni nyakati za mwisho, lakini katika nyakati hizi za mwisho Roho anamwagwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo katika nyakati hizi tuzitambue ni nyakati za Roho Mtakatifu, sio za kuishiishi tu kinyemela, unajiishia tu na mimi Bwana, na mimi najua yuko Mungu. Kuna zaidi ya hapo. Mungu anataka aje akae juu yako na ndani yako. Roho Mtakatifu anamwagwa. Neno lililotumika kumwaga, siku moja tulikuwa tunafundisha habari ya Roho Mtakatifu. Ni sawa sawa unachukua maji unajaza kwenye ndoo unamwaga. Wow. Sio kunyunyiza, kumwaga, kumimina. Ndio neno lililotumika hapo. Nitamwaga Roho wangu kwa kila mwenye mwili. Halafu nikimwaga roho yangu kwa kila mwenye mwili, mabinti zenu na vijana wenu, watu wote hao watatabiri. Itakuwa ni kipindi cha kunena neno la Bwana kwa nguvu. Kwa hiyo ni siku za mwisho, lakini ni siku za Injili. Bwana asifiwe sana. Ni siku za kuhubiri neno, na kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Kwa hiyo ni kipindi cha kulihubiri neno la Mungu kwa nguvu sana, lakini kwa msaada na uwezo wa Roho Mtakatifu juu yetu. Hatuendi wenyewe wenyewe hivi hivi, lakini Roho Mtakatifu anamwagwa juu yetu. Kwa hiyo ni siku za mwisho ndio, lakini ni siku za Roho Mtakatifu. Ni siku za kumwagiwa Roho Mtakatifu, watu wa Mungu, wanaume na wanawake. Ni siku sisi Mungu sasa anabadilisha namna ya utendaji kazi, anapanua wigo wa kazi. Sisi wote tunafanywa kuwa manabii wake. Bwana asifiwe. Nao watatabiri. Neno lile lililotumika pale kutabiri, yani ni kutamka, kusema neno la Mungu kwa ujasiri, ili kuonya, kuelekeza, kufunza mambo ya Mungu. Anamwaga roho yake kwa kila mwenye mwili, wanaume na wanawake. Hiki ni kipindi cha tofauti kabisa, ni kipindi cha kuibadilisha dunia kwa kasi nyingi isiyo na mahesabu. Mpe Bwana makofi kwa hilo, kasi nyingi. Maana Roho akitulia juu yetu, Roho akimwagwa ndani yetu, hatui wa kawaida. Kwenye basi tunanena neno la Mungu. Hatuhitaji kuhangaika na watu hawajatupa kibali cha kuhubiri mikutano. Wakupe kibali cha wapi? Kwa sababu uzungumze na kila mtu, na unapotamka unatamka uhai na uzima. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, ninachosema mimi nasema maneno yangu ni roho na uzima. Ni roho na uzima. Mwinjilisti, sio hivyo? Mpaka mkutano wa injili uandaliwe ndio Mungu atashuka pale. Siku moja nilieleza hapa, mwinjilisti anaongea na kila mtu habari za Yesu. Kila anayekuja mbele yake ndio mkutano wake. Bwana asifiwe. Bwana anatumiminia Roho Mtakatifu, alafu wale wote wanakuwa mkutano wako. Wote wanaokuuzia chakula pale, zile chips, hawatakiwi kuishia kukuuzia chips tu. Wanatakiwa wakati wanakuuzia chips wanasikia lile neno ulionalo moyoni mwako. Wale watu unaofanya nao biashara mbali mbali, hao lazima wasikilize neno la Bwana. Injili itoke katika kinywa chako.
Wana wenu na binti zenu. Unaona mkutano unaanzia nyumbani kwako kwa watoto wako. Pasa mwende. Wale vijana wako wote piga injili. Nashukuru na waonaga kanisani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Watoto wote wa nyumbani mwako wapige injili. Wazee wenu wape injili. Injili inaanzia hapo kwa baba yako na kwa mama yako. Sio unakaa, injili sio ya kufikirika tena. Kwanza naota Mungu ananipeleka wapi sasa? Naenda anza. Roho Mtakatifu akishuka juu yetu tutanena neno la Bwana kila mahali tutakapokuwepo. Ni kipindi cha Roho Mtakatifu, ni kipindi cha wokovu. Ni wakati wa wokovu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana. Wataliitaje pasipo mhubiri? Bwana anatutuma leo. Bwana anatujaza Roho Mtakatifu. Haifai kila siku unaamka unakuja wewe mwenyewe. Oh, wachungaji hawajaandaa mikutano za kuhubiri. Mikutano anasimama mtu mmoja. Lakini angalia hili jeshi, kama kila mtu atasema na mtu. Na mikutano mara nyingi ukifuatilia wanahudhuria wale wale washirika wa kanisani. Sasa Bwana anazungumza na sisi kama hawa watu wenye akili za kujua nyakati. Nami nazungumza na sisi hapa tuwe na akili za kujua nyakati. Akili yetu ifanye kazi. Maana watu wengi sasa wanaambiwa wao ni wa rohoni, akili wanaweka pembeni. Mambo ya Mungu bwana hayahitaji akili, yanahitaji ujinga. Akili yetu lazima itiwe nuru. Roho Mtakatifu aje aikamate akili yetu aifanyishe kazi. Mahali fulani Yesu akasema, mpende Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa moyo wako wote, nguvu zako zote, akili zako zote na roho yako yote. Kwa hiyo yani wewe mzima mzima, kama una akili mpende Mungu na akili zako. Kama una roho mpende Mungu na roho yako. Kama una miguu mpende Mungu na miguu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi cha Roho Mtakatifu, ni kipindi cha watu kuokoka, ni kipindi cha toba. Tubuni mkaiamini Injili, mkasamehewe dhambi zenu. Ni kipindi cha kupokea msamaha wa dhambi. Kama wewe unang'ang'ania madhambi yako, hii ni nyakati nyingine ndugu yangu. Ni nyakati ya kutakaswa, ni nyakati ya toba, kuachana na maovu na kumkubali Mungu na kumkubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Na tukishamkubali Yesu Kristo, anasema nanyi mtajazwa na Roho Mtakatifu, mtapokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi hii ni yenu nyie mnaoamini leo, na ya watoto wenu, na ya watoto wao, na ya watu walio mbali huko. Ahadi hii ni kwa ajili yao. Umeona mambo yanavyojipa. Kwa hiyo ni vizuri sana tujue tunaishi wakati gani. Tunaishi wakati wa mwisho ndio, lakini ni wakati huu tulio nao ni wakati wa Roho Mtakatifu, ni wakati wa kujazwa Roho Mtakatifu, ni wakati wa kuhubiri Injili kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ni wakati wa kila mmoja wetu kuwa nabii wa Bwana. Hiki ni kipindi tofauti, sio kipindi cha kukimbia hapa na pale kwenda kwa nabii, kutembelea kwa nabii, mnajipanga mstari kusubiri awatabirie. Sio hiki. Hiki sio hicho. Hiki ni kipindi kingine. Biblia inasema ninyi nyote mnaweza kutabiri. Au hamjasoma Wakorinto? Kasoma Wakorinto 14. Na inasema kama ninyi nyote mnaweza kutabiri, akisimama mmoja kutabiri, wengine mpime. Naomba mnipime. Haya ninayoongea mnipime. Kama nasema uongo unifuate uniambie, pastor, pale ulisema uongo. Na manabii wale wajanja wajanja wao hawataki kupimwa. Wao wanasema usimpime Roho Mtakatifu bwana, hii kazi ya Bwana hapa. Haleluya. Biblia imetuagiza kuwapima wahubiri wote. Na mimi nawaambia mnipime hapa hapa ninapoongea. Mnipime. Na utanipima namna gani? Wengi hamna uwezo wa kunipima kwa sababu hamsomi neno la Mungu. Tunapima kwa kutumia neno la Mungu.
Nikikwambia neno au mtu yote akikwambia lolote lile huko, akakwambia Mungu amesema anza kufanya, mwambie nataka kifungu. Nataka sura ya ngapi, kitabu cha nani, sura ya ngapi, kifungu cha ngapi? Hebu nionyeshe. Waulize. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Kifungu hichi hapo nimeshawasomea. Ni kipindi cha kujazwa Roho Mtakatifu, nishawasomea kifungu. Ni kipindi cha kila mtu kuhubiri, nishawasomea kifungu kinasema mtatabiri. Na kila mtu atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ni kipindi cha kuokoka, ni kipindi cha toba, kuachana na dhambi. Sio kipindi cha kudanganyika, unaishi na dhambi unafikiria Mungu ni mwema tu. Mungu ni mwema, ndiyo. Katika wema wake ametuagiza watu wote tutubu na kuacha mabaya. Ni siku za mwisho. Nina imani na ndivyo ilivyo. Kila mmoja akijua nyakati na akajiunga na jeshi la Bwana kama wale walivyojiunga na jeshi la Daudi, akajiunga na jeshi la Bwana, sisi sote tukaanza kufanya majukumu yetu. Mji wetu wa Dar es Salaam hautakaa hivi. Nchi yetu ya Tanzania haitakaa hivi. Uamsho mkubwa utainuka. Maana vijana wa kike na wa kiume watakuwa mbele kumtamka Kristo. Kila watakapokuwa wanamtamka Kristo. Ukiwa kwenye basi, kwenye daladala utamtamka Yesu. Ukiwa shuleni, kwenye chuo, kwenye nini utamtamka Yesu. Ukiwa kwenye biashara zako utamtamka Yesu Kristo. Popote utakapokuwa. Kwa hiyo ukija mahali hapa lazima hutashindwa kusema nimekuja na fulani. Sisi kipindi cha nyuma tulikuwa tunasikia vizuri sana. Kila ukienda kanisani tunapewa nafasi za kutoa ushuhuda. Kila ukienda kanisani wakisema wangapi wenye ushuhuda? Waje mbele wenye ushuhuda. Kwa hiyo kunakuwa na kipindi kirefu la ushuhuda, anainuka mmoja mmoja anaenda anatoa ushuhuda wake. Lakini tulikuwa tunafurahia, unainuka na mtu wako. Bwana asifiwe, nimekuja na huyu hapa, amempokea Bwana naye aokoke. Hey, watu wote wanashangilia, na mwingine anainuka, na mimi yuko hapa nimekuja naye, amekubali ampokee Yesu. Kuna watu wengine hapa hawajawahi kuja na mtu kanisani kabisa, kuja nimemshikilia, kaa hapa na mimi hapa, huyu hapa ameamua kuokoka. Kuna watu hapa bado wanafikiri kazi hiyo sijui ni ya nani, sijui mnafikiri ni ya nani. Mimi niwaulize, mnisaidie, nani ataleta mtu? Mtakaa kulalamika na kubweteka, mnafikiri mambo yanatokeaga tu, yanatengenezwa. Msione vyaelea vimeundwa. Kila mtu ajue wajibu wake. Lazima uje na mtu kuanzia nyumbani kwako. Uje na baba yako, uje na mama yako, uje na dada yako, uje na kaka yako, uje na mume wako, uje na mke wako, walete kanisani. Au huwapendi? Unafikiri utawakwaza? Nani anakwazwa kwa kitu chema? Kama mtu atajikwaa kwa kitu chema, afadhali ajikwae kwa kitu chema, kwa sababu umeshajitahidi kumuonyesha kitu chema. Baadaye atajilaumu mwenyewe kwa kukikosa, kuliko wewe unaogopa kumwambia ati atajikwaa, atakasirika. Nikimwambia Yesu anaokoa hata kunifukuza. Mwambie Yesu anaokoa, ndio jibu. Halafu lile neno, Biblia inasema lile neno lina uwezo, litapasua mioyo yao. Hata hawa Petro tufanyeje ndugu zetu, wakachomwa mioyo yao. Akamwambia tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Tangu uokoke unamkumbuka nani na nani ulishampeleka kanisani, ukahakikisha ameingia kanisani akasali, akabaki na kanisani tangu umeokoka. Wenye akili za kujua nyakati na kujua wafanye nini. Jamani, ninawaomba tena, nirudie, nawaomba kila mtu ajue nyakati hizi na kila mtu afanye sehemu yake. Ninajaribu kuangalia kwenye picha Ninamuona Bwana Yesu anarudi. Nikiangalia kwenye picha naona aibu kubwa sana ambayo tutaipata sisi kwa kutokujua nyakati na kwa kutokufanya wajibu wetu. Aibu kubwa sana. Tumefumbwa vinywa. Tumefungwa. Vinywa vyetu vimefungwa, vimetiwa makufuli. Hebu Bwana ang'oe hayo makufuli ambayo yamefunga vinywa vyetu, ili tufungue vinywa tukanene. Mahali fulani imeandikwa, nalisikia nikanena. Haleluya. Unasikia basi nena. Tulilolisikia ndilo tulilowapa ninyi. Umesikia? Waambie na wengine. Hizi ni habari njema. Hebu tukitoka mahali hapa kila mtu aende na moto. Sikia moto unafukuta ndani ya moyo wako. Isiwe kama kitu cha kawaida tu. Kila mtu awe tofauti. Kuna wanasayansi wanatuambiaga ukichukua chuma ukaleta na sumaku inashika hivi. Ile sumaku ikishika kwenye chuma hivi, kile chuma upande mwingine, chukua hata msumari. Ule msumari ukiugusisha kwenye chuma kingine inashika. Na kile kingine ukishikisha kule unakuta vinaambukizana ule ile sumaku. Hebu Bwana atuambukize sasa yule Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kila atakayetugusa anate pale. Kila atakayetugusa anate pale. Kila atakayegusana na sisi, na mwisho wa siku habari njema iwafikie watu wengi. Hatuko mahali hapa kwa ajili tu ya kufikiria mbona kuna viti vingi hapa. Hii viti sio vingi, wala hili jengo halitoshi. Ukienda Kariakoo, ukienda wapi, utaona watu wengi sana. Dar es Salaam sasa hivi inakimbilia watu nadhani sio milioni 6 na ushee kuelekea huko kwenye mamilioni hayo. Ukihesabu wangapi wako kanisani utashangaa sana. Wako watu wengi sana hawana habari na mambo ya Mungu. Ndio maana Mungu anamwachilia Roho Mtakatifu ili tufanye kazi hii sio kwa utashi tu. Tufanye kazi hii kwa sababu tunasukumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kipindi cha kumpokea Roho Mtakatifu, ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kuhubiri Injili, ni kipindi cha kuokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Tuangalie jambo la pili. Katika siku za mwisho maovu yataongezeka. Katika siku za mwisho maovu yataongezeka. In the last days evil will increase. Mathayo 24:10 hadi 14. Mathayo 24:10 hadi 14. Yesu anazungumza. Sikiliza kwa kinywa chake Yesu mwenyewe anasema, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana, na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Umeona, katika siku za mwisho watu watajikwaa. Yaani hata wale ambao wameokoka watajikwaa. Walikuwa wanatembea kabisa vizuri, wanaenda, wanasahau kuwa waangalifu. Kwa hiyo wanajikuta wamejikwaa, wameanguka huko. Wengi watajikwaa na kutakuwa na kusalitiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea. Neno wengi ungelilisoma kwenye lugha ya asili, yani ungeshangaa sana. Linaongelea ni ule utitiri. Kwa hiyo tunaishi kipindi cha utitiri wa manabii wa uongo. Nani alishawahi kuguswa na utitiri? Utitiri wengine wanasoma kwenye nani tu, kwenye dictionary. Utitiri kama umefuga kuku Okay. Rafiki yangu utitiri ni hatari. Ukigusa tu kaingia, umekundasa, umejaa mpaka kwenye nguo zote, vinarukaruka, vinasikia vingine vinaingia puani, vingine kwenye macho. Utitiri huo. Kwa hiyo hilo neno hapo, Yesu anasema hivi, katika kipindi hiki tulicho nacho, manabii wengi, utitiri wa manabii wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Umeona tena? Wengi watadanganywa. Kwa sababu watu hawataki kutumia pia akili zao, inakuwa rahisi tu kuwadanganya. Wanadanganywa tu. Sasa kama umeshaambiwa manabii wa uongo wengi watakuwepo, kwa nini usijihadhari? Kwa nini sasa usiseme ni lazima nianze kutumia akili zangu vizuri kuchambua nani nabii, nani nabii wa uongo? Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi cha kuchambua. Au sio kwamba amesajiliwa serikali inamjua. Si swala la kusajiliwa. Kila mtu anaweza kusajili dini yake hapa bwana. Maana masuala ya dini serikali imesema kila mtu ana uhuru wa kuabudu dini aitakayo. Si mmeshasoma kwenye katiba ya nchi? Kila mtu ana uhuru wa kuamini dini aitakayo, kwenda popote atakako, mradi asivunje sheria ya nchi. Sasa kwa hiyo si ishu ya kwamba watu wamesajiliwa, ishu ni kwamba tumia akili zako kuchambua na kujua, je, hawa ni utitiri wa manabii wa uongo au ndo wenyewe manabii watu wasikilize tufanye nao? Na manabii wengi wa uongo watatokea. Kwa hiyo manabii wapo, wapo manabii wa ukweli na wapo manabii wa uongo. Hii maana yake ni unaweza ukatumia neno manabii wa uongo au ukasema walimu wa uongo, ukasema mitume wa uongo, ukasema wachungaji wa uongo, ukasema maaskofu wa uongo. Neno lote unaweza kuweka pale, lakini ni wahubiri wa uongo, ndio maana yake. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Hii ndio hali yenyewe. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa watu unapoa. Upendo kwa Mungu, upendo kwa ndugu. Kwa sababu Yesu anasema mpende Mungu kwa akili zako na nguvu zako zote na roho yako yote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa hiyo upendo kwa Mungu utapoa, upendo wa sisi kwa sisi utapoa. Ndio hali tulio nayo. Hii ndio hali bwana, kila mtu anatakiwa aijue. Mstari unaofuata. Mstari unaofuata. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Unaona cha kufanya katika hali hii? Tunahitaji nini? Uvumilivu. Katika hali hii ya mchanganyiko kama huo, tunahitaji uvumilivu, kuvumilia kwa yale ambayo tunayajua na kuyaamini. Unasimama na hayo, unaenda mbele, unavumilia tu. Saa itakuja. Kwani wewe unataka nini? Sifuate yale unayoyajua ndio ya ukweli. Fuata yale ambayo unajua ndio ya ukweli. Sio kipindi cha kutaka, watu wanasema popularity, kujulikana na watu. Kuna watu wengine wanaona sifa kweli, akisema mimi nasali pale DPC bwana kwa mchungaji Abeli. Mnamjua Abeli, alafu wanakuangusha, mbona hatumjui? Kwani sifa ukisali DPC? Ni sifa ukimjua Mungu, ni sifa ukimjua Kristo, ni sifa ukimwishia Kristo, ni sifa kubwa sana. Kwani wewe utakaa tu Dar es Salaam? Wengine mnasali DPC mwaka mmoja mnahamishiwa Mbeya. Sasa Mbeya haiko DPC, utajivunia nini sasa? Wengine mnahamishiwa kabisa vijijini, hata kanisa lenye tu vyombo vyombo ile haliko. Utaachia kusali?
Ukikamatana na Kristo mpaka mwisho. Mkamate Kristo. Ndio kipindi hiki. Hicho ndicho cha kufanya. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Tunaweza kusema hiki ni kipindi cha subira pia. Ni kipindi cha subira. Kama hautajifunza subira, hii dunia haikufai wewe. Kama haujifunzi subira, dunia hii sio yako, haikufai. Kama watu wa Mungu lazima tujifunze kumsubiri Mungu, kuvumilia, kumsubiri Mungu. Atafanya mambo kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye haangalii tu akasema na jamani mambo yameshindikana. Mungu hajawahi kusema mambo yameshindikana, na hata kuja aseme. Kwa hiyo anajua atakavyonyosha mambo, anajua. We msubiri tu, mpe muda, na kwa sababu muda wote ni wa kwake, we jifunze kumsubiri Mungu. Hebu tuangalie anasema nini katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ameongea pia mambo yanayohusu hali ya siku za mwisho. Anasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Umesikia? Nyakati za mwisho ni nyakati za kujitenga na imani. Jamani, mchana wa leo nahubiri mahali hapa na ninawaomba na kuwasihi msijitenge na imani ile mlioisikia, waliopewa watakatifu mara moja tu, haibadilishwi. Kama kuna watu wanabadilisha badilisha, wewe waache wabadilike. Wengine hata na Biblia wanaibadilisha, wanaiandika tofauti ili iseme wanavyotaka. Siku za mwisho wengi watajitenga na imani. Au wewe ni mmoja wapo wanaotaka kujitenga na imani, au alishajitenga tayari, upo hapa tu unashangaa shangaa. Bwana asifiwe. Siku za mwisho Roho ananena wazi wazi, yani sio kwa kificho. Roho Mtakatifu alimkamata Paulo pep. Alipomkamata Paulo ananena sasa, anaandika kwa Timotheo akiwa amefungwa minyororo kule gerezani, akipigwa mijeledi kila siku asubuhi kwa sababu ni mhubiri wa Injili. Roho akamjaza, akaandika maneno haya. Haleluya! Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Tuna watu wengi makanisani imani walishaacha, ni watu wengine kabisa, ni watu wengine kabisa. Watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Hata ukiwaambia imeandikwa wapi hamna, lakini wanang'ang'ana, mtumishi, mtumishi, mtumishi. Mtumishi gani? Wakisikiliza wanapenda kutoa masikio yao, badala yafanye kazi nzuri yanafanya kazi za ajabu. Unang'ang'ana tu kusikiliza maajabu ajabu, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nani? Ya mashetani wa roho zidanganyazo. Unajua kuna watu wana roho za kudanganya danganya, halafu pia wengine wanafundishwa na mashetani. Maana kuna watu ni wajanja tu, wanajua kutumia ujanja basi. Kuna watu bana wanasema mjini nini? Mjini shule. Na siku hizi wanajua tu mtu ukimwambia, ukifanya haleluya, ai, oh, ai, Roho amekuja sasa, amekuja sasa, amekuja sasa, ukajifanya fanya tu hivi roho amekuja na nini, utaona wakina mama. Unajua wakina mama ni wepesi kukimbia kwenda kuona mambo. Wakina mama watajaa pale, watazunguka, alafu wataanza kubebana, mmoja anaenda shositi, twende nikuonyeshe. Anamaliza ibada hapa hapa, alafu wakitoka pale, shasti, twende sasa ukaone. Haleluya. Anachukua tujani kama utwe. Unaona sasa hii ndio walikulogea hii.
Shosti wako umemmaliza, umesikiza roho zidanganyazo. Hao ni watoto wa mjini tu hao. Sasa hela inatoka, anakutolea manini mapepo, anakuambia anakutolea mapepo na nini na nini. Pastor Mwenda anajua ninayoyazungumza, kwa sababu tuna watu hapa sasa na mafundisho ya mashetani. Kuna watu wanadanganywa alafu wanajazwa mashetani, wanaharibika sana, wanapata shida. Watu wa Mungu, muwe na akili, muwe watu wazima. Biblia inasema katika mabaya muwe watoto, lakini katika mema muwe watu wazima. Msikubali kudanganywa. Roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani. Ni siku hizi za mwisho, na Roho amenena waziwazi. Mimi sikuwepo wakati Paulo anapokea haya mafunuo. Endelea kutuwekea. Lakini nashukuru habari hii imetufikia leo. Na kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Anajua moyoni kabisa hapa hapa nishapiga uongo, lakini mimi ninachotaka Bwana kitu fulani kiingie au Anaendelea kusema mstari unaofuata, wakiwazuia watu wasiowe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani, wenye kuijua hiyo kweli. Angalia, kuna watu wanaijua kweli, ukiwaambia usioe, Roho amesema usiolewe, mwambie kaa huko, mimi nataka kuolewa bwana. Kuna watu wa manabii au mnaowafuatafuata wanaenda kudanganya usiolewe, wanaenda kudanganya usioe. Stop. Mungu hajatukataza kuoa au kuolewa. Tena anasema hao ni wale ambao dhamiri zao kufa. Kuna kajamaa fulani kalisema kameokoka, tukafanya nako kazi huko kwetu, kalitoka gerezani kamewaka moto kweli, tukahubiri nako hako kajamaa, tukahubiri kweli kweli, unasikia kanaomba sana, lakini ukikafuatilia kanakuwa na hukumu, kana wahukumu, kana tu hukumu hukumu sisi kenyewe kanaona kama ndo kanajua Mungu kamekutana naye zaidi. Basi mimi kaanza kuwa na wasiwasi na kaka jamaa. Baadaye kakabadilika, kakasema mimi naanzisha dini yangu, hawa kina Abeli wamepotea, dini ya kweli ni hii. Kakaanza kuhubiri kwa kutokuelewa maandiko. Afadhali sisi tulikuwa tumeshaenda Bible school, kenyewe hamna, kametoka tu huko gerezani. Kwa hiyo anasema kubatiza tunabatiza kwa jina la Yesu, basi wanaobatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamepotea. Kamwambia mbona imeandikwa hapa? Hamuelewi tu haya mpaka ufunuliwe na Roho Mtakatifu. Akasema hii kazi imeanza. Mimi nikaanza kujitenga naye. Wengine wakaanza kuandamana naye, hata waliokuwa kanisani. Si muda akaanza kuwa wanawake, mpaka tunaachana naye alishaoa wanawake 8, wote wa kwake, na alizaa watoto kambi nzima. Aliendelea kujaza tu wanawake huyo mjamaa, sijui alishaishia wapi. Tuwe makini, tuwe makini, kuna wapotoshaji. Kipindi ni hiki. Sasa kale kajamaa umechumbiwa, kanakuja kanakwambia hapana, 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 Roho ameniambia sio huyu. Mwisho wa siku kanakuambia ni Bwana ameniambia mimi ndo nakuoa. Kanamchukua kenyewe. Kaliwakusanya wa kutosha. Lakini wale wanasema mtumishi amesema, mtumishi amesema. Yaani ilikuwa shughuli nzito. Yaani kumbukumbu yangu inanitoa mpaka kalimtoa mwanamke fulani kwa mume wake, akamwambia hapana, mlikoseaga kwa kuoana hapa. Sijui mlishasikia watu kama hao. Akamtoa mle kwa mume wake akampeleka kwingine. Akafanya akaswap namna hii. Watu wa Mungu tumedanganyika. Watu wanatumia mamlaka ya Mungu kutupotosha kwa sababu sisi wenyewe hatutaki kuzitumia akili zetu kuyachunguza maandiko na kuchunguza maagizo wanayotupa kama kweli yanatokana na Mungu au ni wao wenyewe au ni mashetani.
Maana kuna wengine wanajawa na mashetani. Kuna wengine wanajawa na nini? Na mashetani. Alafu wanakuja kuanza kutuamrisha sisi tusimame kwenye kile tunachokijua ndio cha Mungu. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri. Hapa ni masuala ya chakula. Kule ni chakula. Bwana ametupa chakula, kuku, nyama, samaki. Mimi na kitimoto napiga kwa kweli, sina matatizo. Kuta mtu anahangaika akikukuta na kitimoto, yani ndio mmejipanga kwenye kitimoto. Sasa kina shida gani kama Biblia inasema pokeeni vyakula vyote vimetakaswa kwa neno la Bwana? Au mimi niweke nini sasa pale? Wewe vipi? Waacheni watu wajirie kitimoto. Wala hakuna cha kukataliwa. Sikiliza, wala hakuna cha kukataliwa. Wewe umesomaje hapo? Au ni mimi peke yangu ndio ninaona hapo? Wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Huko kwetu sisi watu wa ziwani tuna na samaki zingine zinazoshika Mungu. Bana, zile ni tamu ile mbaya. Huyu hapa anajua ni mvuvi. Wanakuja wanakuhukumu, wanakukataza na kwenda mbinguni, wanakuambia kabisa we hauendi mbinguni, yani we hauendi. Hao ni manabii wa uongo. Mbinguni tunaenda Bwana, tumemkubali Yesu. Mambo ya chakula yatuzuie tena kwenda mbinguni. Ufalme wa Mungu sio machakula. Yanaingia yanatoka. Si ndio imeandikwa hivyo? Ufalme wa Mungu ni katika upendo, imani na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukijisikia hakuna roho huku, uwe na wasiwasi. Shida iko wapi bwana? Kama wenzangu wote wanabubujika na nguvu za mimi vipi? Au kuna kitu fulani, Yesu hebu nisaidie hapo. Mzungumze na Yesu, mambo atayanyosha, yeye ndio fundi. Bwana asifiwe. Wewe zungumza na Yesu. Kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Ilikuwa mpaka mstari wa 7. Endelea 6. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri uliyoyafuata. Mpe Bwana makofi. Mimi nataka niwe mtumishi mzuri, tena mtumishi mwema wa Kristo na mzoefu, mtu mwenye uzoefu, sio mjinga mjinga. Hapana, mimi ujinga sitaki. Mimi nataka kusimama kwenye neno la nani? La Mungu. Mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri. Kuna mafundisho mabaya yale uliyoyafuata. Watu wengi mmeingia hapa kanisani alafu baada ya muda mnaanza kutukana maneno ya Mungu. Na unaanza kufuata mambo ya ajabu ajabu huko. Fuata haya uliyoyapokea, uliyoyasikia. Na jambo kubwa ambalo mimi kila siku nasisitiza, kila mtu ashike Biblia mkononi. Shika Biblia mkononi, jisomee neno la Bwana wewe mwenyewe. Hata ukiwa nyumbani soma, Mungu atasema na wewe. Ili usije ukawa mtu ambaye unategemea tu watu fulani ndio tu utaenda mbinguni wakati umeshapata lile neno zuri. Biblia imesema tufanye nini katika kipindi kama hiki? Wakumbushe ndugu mambo kama hayo, mambo hayo. Tukumbushane. Ni kipindi cha kukumbushana. Siku hizi mimi nyumbani kwangu, sio siku hizi, nina mazoea hayo. Tunapokuwa tunaomba mara nyingi kuna maneno ninachomekea ya kukumbushia, kuwakumbusha watoto wangu, kuwakumbusha mambo muhimu ya imani yetu. Wakumbushe. Hata wachungaji wanajua tunapokuwa kwenye vikao vya wachungaji tutaongea, tutaongea, lakini tuna pause, tunakumbushana. Lakini jamani, wakati mwingine wanasemaga, "Pastor, mbona unaongea kama karibu unaondoka?" Nasema, kwani mimi najua nitaondoka lini? Nani anajua ataondoka lini? Nani anajua? Kuna ambaye ameshapatana na Mungu kwamba mimi nitaondoka nitakapokuwa na miaka 90, mimi nitaondoka nitakapokuwa na miaka 150, mimi nitaondoka nitakapokuwa na miaka 70. Nani hapa? Ukiinua mkono unatudanganya.
Kila mtu afanye kazi kwa bidii. Tukumbushane kwenye kwaya, tukumbushane kwenye maombi ya kina mama, tukumbushane kwenye vyama vya vijana, tukumbushane maneno mazuri ya Bwana ya imani yetu, tukumbushane tunapokutana kama wachungaji, tukumbushane kanisani kama hivi, tukumbushane wajibu wetu na nyakati hizi mbele za Bwana. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae. Unajua siku hizi watu wengine wanakimbia na maneno ya kizeezee fulani hivi kama hadithi za Abunuwasi, lakini wafuasi wanafuata wengi. Kwa wewe nenda alafu kahesabu. Anyway, sitaki kusema mengi, lakini nasikitika sana kwa wadada zangu, wa mama zangu. Wengi wao wa mama huwa hawataki kufikiria sana. Utakuta wamekimbia tu, ni kweli. Jamani, naomba basi mwe mnajaribu kuangalia haya kwa umakini. Wa mama, nawaomba sana. Walau kabla hujatia nguvu zako na mali zako, uchunguze, uwe makini. Kuna watu wengine wanaibuka tu na hadithi za kizee na hadithi tu fulani zimetungwa tungwa. Usikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Tuangalie Timotheo wa pili, naye amesema nini kuhusu kuongezeka kwa maovu siku za mwisho. Timotheo wa pili 3:1-10. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Kabla hujatembea hapo tu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Hii ni barua ya mwisho kabisa Paulo anamwandikia Timotheo. Napo tena bado yuko kwenye vifungo vyake, lakini ameshatambua maisha yake yanaelekea kuisha, anaelekea kufa. Timotheo ni kijana aliyefanya naye kazi, kijana mdogo tu, amefanya naye kazi, amezunguka naye katika safari za kimishonari. Sasa Timotheo ni askofu, anasimamia kanisa kule Efeso na makanisa round. Anamwambia Timotheo, chapa kazi ya Bwana, mtu asidharau ujana wako. Umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kazi yangu ya Bwana. Fanya kazi, piga injili. Lakini ufahamu neno hili, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Kwa hiyo anamwambia nyakati hizi unazoishi, ukisoma pale chini utaelewa kwamba anaposema siku za mwisho hazipeleki huko mbele, labda Timotheo atakuwa hayupo au nini. Anaongea na Timotheo anamwambia na siku zenyewe ndio hizi. Hebu tusome wote. Lakini ufahamu, ngoja. Lakini ufahamu, tunataka tuende. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa kwa nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Ngoja kwanza tukiishia tu hapo, wenye kujipenda wenyewe. Yaani ile hali ya kujiona watu kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, yani ule ubinafsi uko katika kiwango cha hali ya juu. Kama kuna kipindi cha watu wa binafsi ni hiki. Hawaangalii mwisho wa siku watu wengine itakuwaje, mradi yeye apate. Nilipita mahali fulani, hata asubuhi nimetolea mfano, nikasikia watu wanaongea hivi, wakaongea mambo mabaya mabaya sana, mabaya kabisa, yani siwezi hata kuyazungumza hapa. Lakini dada mmoja akasema, yani mimi sijali, niko tayari kwa lolote ili mradi pesa ingie. Maneno niliyokuwa nimesikia na huyu mtu akajibu yuko tayari kwa lolote ili mradi pesa ingie, nilishtuka sana. Nikasema kweli kipindi hiki ni cha ajabu. Watu hawaangalii ili mradi wapate fedha, wako tayari kwa jambo lolote. Ndio kipindi hiki. Kuna matukio ya ajabu mengi sana yanatokea, yanaripotiwa, lakini mwisho wa siku ukiuliza kuna nini nyuma, fedha. Fedha imekuwa kila kitu.
Fedha imekuwa ndo Mungu na uhai wa watu duniani. Ubinadamu umetoweka kwa sababu ya fedha. Kipindi hiki cha mwisho, watu wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. Siku hizi wewe fanya kazi ya kupatanisha mpaka unaumwa kichwa. Siku hizi upatanisho ni ngumu sana. Kupatanisha ni kazi. Sijui unapatanisha mume na mke au watoto na wazazi, sijui kikundi na kikundi. Yaani upatanisho ni shughuli, kwa sababu tunaishi kipindi chenyewe. Wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia. Hivi ulishawahi kusingiziwa? Kuna mtu alishawahi kusingiziwa? Alafu mpaka yeye ukasema hivi hao wananitaka nini mimi? Kama wewe hujawahi kusingiziwa uniulize mimi. Pastor Mwenda anacheka, anajua. Watu wanatengeneza kitu kinatengenezwa mpaka unasema wow. Nini? Yaani unasikia kama hauna Mungu unayeyuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinatengenezwa kitu mpaka yani unakaa umejishika hivi. Hivi mimi mpaka hivi ninavyoongea na nyie, kuna mambo mazito sana ninayoyajua watu wamesema dhidi yangu. Mazito, sio madogo, mazito. Lakini unajipa moyo unasema haleluya, kwa sababu uongo utabaki uongo milele. Hautakuja ubadilike hata siku moja. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndio siku zenyewe. Na haya maneno napenda sana kuambia watoto wangu. Usitegemee, yaani unapoishi sasa hivi usitegemee watu, tegemee Mungu. Watu saa yoyote wanaweza kubadilika wakawa chochote. Chochote kabisa, chochote. Mahali hapa tumesema wasio na shukrani. Kuna watu utawatendea mema, yani mema ile mbaya. Yani kama ungekuwa waaminifu wakaelezea wema uliowatendea, hata watu wanashangaa. Alafu hao hao kwa sababu hawana shukrani wanakugeuza, wanakuchinja. Yesu akasema aliyekula chakula na mimi kanipiga kisigino. Wasingiziaji, wasiojizuia. Tafsiri ya Kiingereza anasema without self control. Yaani watu wasiojizuia. Kama mnataka kizazi ambacho hakina watu wasiojizuia ni hiki. Sisi tunaofanya kazi ya kushauri watu, yani na hasa tukichukua kwa mfano swala la uzinzi, ni shughuli nzito, ngoma nzito watu wanasema. Kama kuna shughuli nzito ni hapo. Watu hawajizuii. Watu hawajizuii. Akikaona kadada hapo kana nani, hata na mke wake roho inamtoka. Ndio kipindi chenyewe. Na nyie watu wakikufukuzia, kama wewe una Mungu, simama na Mungu, pambana tu, Mungu atakutetea, atakushindania. Watu wasiojizuia, watu wanashindwa sana kujizuia. Na watia moyo mchana wa leo, sisi tujizuie.
Sisi tuwe na uwezo wa kujizuia. Mahali fulani Paulo akawa anaandikia Wakorinto akasema, kwa sababu ya zinaa iliyo kwenu na washauri. Wao walikuwa wamesema Mungu inaonekana kwenda mbinguni inatakiwa tuwe watakatifu. Kwa hiyo kama ni hivyo, sisi hakuna mambo, hakuna haja ya kugusana na wanawake. Sisi wa Kristo tuende tu mbinguni. Yesu karibu anarudi. Haya mambo ya kuoa na kuolewa tuyaache. Paulo akawaandikia akasema, akaitikia kwanza kwa yale mliosema kwamba bora msinani ni sawa, lakini kwa sababu ya zinaa iliyo kwenu na shauri kila mume awe na mke wake na kila mke awe na mume wake. Akashauri. Ila kama wapo wanaoweza kujizuia, asante sana, neno linarudi. Wapo wanaoweza kujizuia, wakae. Lakini ni heri kuoa au kuolewa kuliko kuwaka tamaa. Sasa tunawatia moyo wale wanaotaka kuoa au kuolewa wafanye hivyo kuliko kushindwa kujizuia. Maana ni hatari, kwa sababu mbinguni kuna hatari ya kutokwenda mbinguni kwa sababu hizo za chepuka chepuka kidogo kidogo. Wale mliokwisha kuoa na kuolewa, Biblia imetufundisha sana namna ya kujizuia na kutunza ndoa zetu. Biblia imeagiza ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo kila aliyeoa na kuolewa ajizuie, akae, atulie. Na ambaye bado naye pia naye ajiwekee mipaka. Kama anataka kuolewa aolewe, kama anataka kuoa aoe, kama sivyo mstari unyoke. Bwana asifiwe. Mstari ufanye nini? Unyoke. Usiponyosha mstari, haya mambo tunayozungumza mazuri ya mbinguni hautayapata. Yaani huo ndio ukweli. Biblia imesema tuwakumbushe haya kwa ukweli, tuwe watumishi wazuri. Amesema hivi, huko nje wako mbwa, wazinzi, waongo. Hao nawaambia mapema hawataingia mbinguni. Ukisoma Wagalatia, ukisoma na. Ukisoma Wagalatia 5, ukasoma na Ufunuo mwishoni kule. Huo ndio ukweli. Hatuna namna, hatuna jinsi tena. Hayo ndio maelekezo ya mwenyewe. Ameendeleaje? Wasiopenda mema. Anasema wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi. Yaani hali kipindi tulicho nacho cha ajabu. Kuna makaidi, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. La kufanya ni hilo, ujiepushe nao. Usikaekae nao karibu karibu nao. Unasikia wanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Jiepushe nao, wanaweza kukuambukiza. Before, kabla ujue ushaanguka, wamekuharibu. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu. Kuna majamaa yanajiingiza kwenye nyumba za watu. Yanafanya nini yakijiingiza huko? Yanaiba mikate. Na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Wanajiingiza kwenye nyumba za watu. Bwana asifiwe wapendwa. Unaliacha pale, unasema nitakukuta, ngoja mimi nikimbie kwanza nani huko, nitarudi. Unarudi unaliachia mke wako. Unarudi unakuta sio wako. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hamjaitika sana kwamba Biblia imewaonea wanawake? Imesema wanawake wajinga, sio wanawake walioko hapa DPC. Wanawake wa DPC wana akili nyingi, maana wanasikiliza mafundisho na wanayashika. Hapa naongelea wale wanawake wajinga kwenye kule. Wanawake wajinga wanachukuliwa mateka, tena hao wamebeba, wana mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Kujifunza wanajifunza, lakini hawafikii ukweli.
Na siku moja dada mmoja alikuwa kanisani kwetu, tulikuwa wachungaji mahali fulani. Dada huyu alikuwa kwa pambio ndio anapenda kweli kuja hapa, ushuhuda ndio yeye wa kwanza na nini. Lakini siku moja jamaa fulani likaja. Tulikuja kuona amepotea. Mume wake anasikitika sana, anasema yani pastor, mimi mke wangu sijui. Baadaye kuja kugundua baadaye kajamaa fulani kalikuwa kanajifanya kamekuja na kenyewe ni kageni, kamesalimia salimia pale. Kumbe walishajuana zamani, kamembeba kakaenda naye. Kwa hiyo tujihadhari sana, tuwe makini, tuwe waangalifu. Tunaenda mpaka mstari wa 10 eti. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Mstari wa 9, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama na vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Nataka kuambia njia ya mwongo ni fupi. Waongo wote baada ya muda, wao wape muda. Wewe simama kwenye ile kweli. Wale waongo wape muda. Baada ya muda mambo yao yanakuwaga wazi. Hayachukuagi muda. Ndio ukweli. Mstari wa 10, bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu. Basi ungeweza kuendelea na kuendelea na kuendelea. Lakini Paulo anamtia moyo Timotheo afuate mafundisho, imani na uvumilivu wote na mwenendo aliyokuwa nao Paulo kama alivyokuwa akimtumikia Mungu kama mwalimu wake. Niwatie moyo mchana wa leo, kila mtu asimame katika yale mafundisho ya kweli ya imani, avumilie, asimame mpaka mwisho, ili sote siku moja tusimame mbele za Bwana na kumshukuru na kusema asante Bwana kwa wokovu uliotupa. Amen. Jambo la tatu ambalo ni la mwisho, katika siku za mwisho, siku ya Bwana au Yesu atarudi kama mwivi. Yesu atarudi kama mwivi. Hilo ndio tunamaliza nalo. Petro wa pili mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 10. Kwa haraka haraka tumalize. Yesu atarudi kama mwivi. Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Katika siku za mwisho watu wa dhihaka watakuja. Oh, mnasema Yesu anarudi. Anarudi. Anarudi lini? Aliwaambia kweli eh? Alafu wanatafuta tafuta tu maandiko, wanawa challenge hivi mpaka mnajikuta kama vile mumepotea, hamna mnalolifanya. Lakini anasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vivyo hivyo vinakaa hali hiyo hiyo vitu vyote tangu mwanzo wa kuumbwa. Yani hakujabadilika kitu tangu mwanzo wa kuumbwa, mambo yako vile vile. Ha? Maana wao hawa hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya kwanza ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia kabisa. Lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno hilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Hebu tulia kwanza. Katika siku za mwisho watu watakuwa na dhihaka wakisema, mnasema mwisho unakuja mwisho. We kula nchi, ponda nchi. Mambo yako vile vile tu. Tangu uanze kuzungumza habari ya mwisho wa dunia, si yako vile vile. Nini kimebadilika? Anasema hawa wanafanya dhihaka kwa sababu hawayaelewi maandiko. Hawaelewi jinsi ambavyo kipindi cha Nuhu watu waliangamia kwa maji na dunia tulionayo sasa ni baada ya hayo maji. Hawaelewi hiyo.
Watu walidharau sana Nuhu akihubiri miaka mingi sana, wakamuona kichaa, lakini saa ilipofika ndio walitambua kwamba Nuhu hakuwa kichaa, bali alikuwa na akili nyingi. Bwana asifiwe sana. Anasema basi hawaelewi kwamba Mungu ameziacha mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, sio kwa maji. Kwa neno hilo hilo zinalindwa hata siku ya nini? Ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kama kuna wanadamu wasiomcha Mungu, hakuna namna nyingine yote, wataangamizwa. Usiseme Mungu ana upendo, atawatafuta namna bana, atawaangamizaje? Yeye amesema atawaangamiza. Sasa mbona unamlisha maneno? Yeye anasema atawaangamiza, maana atawaangamiza wale ambao ni watu wasiomcha. Mstari wa 8. Lakini wapenzi, msisahau neno hili, haya yetu sasa, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo tukisema Yesu anakuja, unaweza kushangaa kumbe ni kesho. Ile miaka ile siku moja ambayo wenyewe mliona siku moja ni miaka 1000 tayari kwa muda wa Mungu imetosha. Kesho Yesu anatua hapa. Au mnasema Yesu anarudi, ikapita miaka 2000 kama ambavyo imeshapita. Paulo wakati anahubiri ni miaka kama 2000, na alifikiria Yesu angerudi pale pale na hajarudi. Haina maana kwamba Yesu hatarudi. Kwa hiyo kila kizazi kitambue ujio wa Yesu ni hapa kwa hapo, ni kama miaka 1000, siku moja, siku moja kama miaka 1000 ni kama siku moja. Endelea mstari wa 9. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia kwake, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Hapendi mtu yeyote apotee. Hiki ni kipindi cha uvumilivu. Mungu anatuvumilia tu. Hebu fumba macho hapo uangalie kama Yesu angeshuka sasa hivi, ungeenda usingeenda? Jamani, hebu kila mtu ajaribu kufumba macho hapo tu kwa dakika moja tu, kwa dakika mbili, kwa sekunde hizi chache, ungeenda? Unaonaje? Wengi wameogopa, Yesu angeshuka hapa, nadhani mimi ningebaki. Ukikumbuka mambo yako tangu ulipotoka nyumbani asubuhi mpaka kufika hapa, makunyanzi kunyanzi huko njiani na nini, umeona? Kuna watu umeshawaambia mshenzi wewe, kaa huko. Kuna watu ushawadhulumu hela hapa tayari, umewadanganya tu nitakuletea hela upeleki. Umeona sasa unakufa na deni la watu. Unawakwepa hata huwapigii simu, unajua ukiwapigia watakwambia hela yangu. Kwa hiyo ungeachwa. Yaani kuna mambo mengi Mungu anatuvumilia. Hajaja kwa sababu anakuvumilia wewe. Anakusubiri wewe utengeneze mambo yako ukae vizuri. Angesema aje basi wewe pengine ungeachwa. Vipi angekuja mwaka 1999? Unakuta watu wengi walikuwa wamezaliwa hapa lakini walikuwa hawajaokoka. Kumbe wangeachwa. Vipi angekuja 2010? Unakuta hapa wengine hapa, rafiki yangu, wakikwambia nilikuwa nafanya nini, wanaogopa kusema. Ni shughuli. Kwa hiyo Bwana anatuvumilia, ndivyo amesema. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Mungu anataka mimi nitubu, Mungu anataka wewe utubu, Mungu anataka tuwe safi kamili tayari. Ukisoma katika Kolosai anasema kwamba tupate kufikia mbele za Mungu tukiwa tumekamilishwa pasipo lawama. Ukisoma na Wathesalonike, mmekamilishwa, you are perfected katika mwili, nafsi na roho, mmekamilishwa mbele za Mungu, hamna lawama. Mungu anatuvumilia. Mungu anatuvumilia. Mstari wa 11. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Atakuja kama mwivi, mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu.
Na viumbe vya asili vitaunguzwa. Aisee, mimi naogopa hata kusoma hapa. Narudia. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Umeona? Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu. Puh! Sasa limshindo la kutoweka mbingu ni namna gani? Matairi tu yakipigaga watu tunafanya matairi ya basi ya magari yakipasuka hapo. Sasa niambie hili mpira la dunia nzima litumpuke. Aise. Anasema katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu na viumbe vya asili vitaunguzwa. Viumbe vya asili vitafanya nini? Vitaunguzwa na kufumuliwa. Ay. Na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Wewe unafikiri my priority is to build my house. Wewe unadhani kipaumbele chako ni kujenga nyumba yako nzuri ya kisasa. Hey. Nyumba yangu ya kisasa bwana, kanisa letu lenye AC. Haya yote yataunguzwa. Biblia ndio inasema hivyo. Hata ile nyumba yako nzuri unayofikiria sasa wewe umejenga nyumba ya kisasa. Kuna wale wa dini ile ya uongo, wao wanasema kwamba wao ndio watalisi hayo manyumba mazuri. Hebu dini ya ukweli inasema hivi, yatachomwa hata hayo manyumba yote yataungua, magorofa yote yatashuka chini, yatateketea. Ndio tunavyosema kazi za mikono yote ndani ya nchi zitateketea. Kwa hiyo ni kipindi cha kutoa kipaumbele. Kipaumbele chako ni nini? Hatujasema msijenge nyumba, jenga nyumba za kisasa, kila mtu alale vizuri, ale vizuri. Lakini kipaumbele, mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Mtumikie Mungu kwa akili zako zote. Akili yako imfikiri na kumtafakari Mungu. Mtumikie Mungu kwa subira. Hakawii, siku yake anakuja kama mwivi. Ungejua mwizi atakuja lini. Kuna msichana yuko hapo, nadhani ananiangalia na kuniangalia. Tumekutana juzi. Jana, sijui jana juzi. Baba, simu yangu wameiiba, hata nilikuwa sijui wameichukuaje. Yeye alikuwa mambo kama kawaida, anaendelea na shughuli zake. Sasa nataka apige kasimu kwa nani? Shika humu, haimo. Mwizi aliona imejipanga hapa, akasema hii ya kwangu. Wewe wala huna wazo. Yaani wewe akili yako inawaza safari tu. Mwizi akamfuata, anapopita yuko naye, wala anafikiri ni msafiri mwenzake. Ametulia, yakaingiza mkono kaitoa pole pole, akasema namshukuru Mungu leo kidogo hali ni nzuri. Mtumishi wa Mungu kule analia machozi, simu yangu. Lenzako linasema leo hali ni nzuri. Mwizi anakuja bila wewe kujiandaa. Na kama tunajua Yesu atakuja kama mwivi. Yesu sio mwizi, lakini ujio yani ni mfano wa kushitukiza. Tumepaswa tuwe watu wa namna gani? Watu walio tayari kila wakati. Asante sana. Mungu atubariki. Asante.